Baada ya kutinga hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa Afrika, Simba Sports Club kutupa karata yao ya kwanza Kombe la Shirikisho la Azam Sports kesho dhidi ya Mashujaa FC.
Nafikiri utakuwa mchezo mgumu kwetu sisi, kulingana tunacheza na timu kubwa.
Na Azam TV yaingia mwaka 2019 kwa kishindo. Tafsiri ya sisi ni Merry Christmas mtazamaji wa Azam TV. Karibu sana katika makala yetu ya michezo Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Zikiwa zimesalia siku chache tu kuingia mwaka 2019, nasi tunasema mwaka mpya na mambo mapya. Tunakuja na taarifa ya kuvutia kwa wateja wetu wa Azam TV. Tunawajulisha kuwa kuanzia Januari 4 mwakani takuletea burudani kabambe ya soka ya michuano ya kombe la FA ya England, ambapo sasa utazishuhudia live timu zote maarufu za England. Na kwa wakati huu basi niungane na meneja wa michezo wa Azam TV Baron Muhuza kwa ufafanuzi zaidi kuhusiana na hili. Karibu sana Baron.
Asante.
Heri ya sikukuu ya Christmas kwanza.
Nashukuru nawe pia.
Nashukuru Mungu. Tuanzie na hili, labda michuano hii ya FA, mtazamaji anaona hapa Azam TV inaashiria nini ama inamaanisha kitu gani?
Umetanguliza kusema kwamba mwaka mpya na mambo mapya, nasi hatumwachi hivi hivi mtazamaji wetu. Tumeona tumletee burudani ambayo imekuwa kilio cha muda mrefu Fatma, na wengi walitamani sana kuona kwamba michuano ama zile timu kubwa za kidunia ambazo zina mashabiki wengi ulimwenguni kote wazione kupitia kwenye decoder ya Azam TV. Kwa hivyo tumefanya juhudi kubwa kwa kweli, jitihada zimefanyika, hatimaye tumefanikiwa kuwaletea burudani walioipenda majumbani kwao, nyumbani kwako sebuleni, lakini pia hata kupitia kiganjani, kupitia simu yako ya mkononi, wale wenye smartphone, kupitia kwenye app yetu maalum kabisa ya Azam TV app, ambayo ukiangalia kwenye simu yako tena ni bure basi kwenye app, lakini kwenye television set ya kawaida utalipia kama ilivyo kawaida. Lakini tumeleta sasa michuano mikubwa kabisa, michuano kongwe katika football. Kuna michuano ambayo imeanza zamani ikijumuisha timu mbalimbali. Kwa hivyo ni burudani kubwa ambayo tumeileta sasa. Wengi watakuwa wanashuhudia michezo hii katika nyumbani kwao.
Nyumbani kwao. Azam TV na Ligi Kuu soka ya hapa Tanzania bara ina La Liga na hii FA Cup inaongezeka. Kwenye La Liga huku tumezoea si mechi zote zinatangazwa kwa lugha ya Kiswahili. Labda kwenye FA Cup tarajie lugha gani hasa?
Oho, ni Kiswahili. Ni Kiswahili kwa mechi zile kubwa. Hata kwenye La Liga mechi zile kubwa zenye mashabiki wengi tunazisukuma kwa lugha ya Kiswahili waweze kupata ladha yenyewe nzuri kwa kuelewa tafsiri ya moja kwa moja. Huku nako tutafanya hivyo hivyo kwa maana ya mechi kubwa zote zile ambazo zina mashabiki wengi zitakwenda kwa lugha ya Kiswahili, na zipo nyingine ambazo zitakwenda tu kwa lugha ile ile ya Malkia ya Kiingereza. Lakini kwa kiasi kikubwa mechi zote zitakazohusisha timu kubwa ambazo zina mashabiki wengi hapa nchini zitakwenda kwa lugha ya Kiswahili, na watangazaji wetu mahiri kabisa wapo kwa ajili ya kazi hiyo.
La Liga, Azam Sports HD, FA Cup channel gani?
Kote kote. Yaani hii sasa yenyewe ni funika bovu, wanasema nyinyi watoto wa mjini mnasema hii ni funika. Hii tumeamua kuisukuma kabisa.
Kubwa kuliko
HD unaangalia vizuri kabisa, lakini pia kwenye Azam Sports 2 channel namba 105 na 106 zote hizi tunazisukuma kwa ajili ya mashindano haya makubwa ya kidunia ili waweze kupata burudani hii vizuri.
Na kwa kifupi tu labda tukianzia katika raundi hii ya tatu, pengine kuna timu kubwa zipi ambazo tutashuhudia mechi zao zikionyeshwa hapo?
Ni zote Fatma. Kwa haraka haraka nakumbuka ratiba nilionayo hapa kwa haraka haraka, Manchester United, timu yenye mashabiki wengi duniani, wao wataanza kukipiga na Reading. Halafu tutaonyesha mechi nyingine ya Chelsea watacheza na timu ya zamani ya ligi kuu ya England, Nottingham Forest. Kuna mechi nyingine Man City wao watacheza na Rotherham United, halafu Wolves watacheza na Liverpool, vinara wa ligi ya sasa. Halafu kuna mechi nyingine ya Arsenal wao watacheza na timu ambazo bado zinachuana kupata watakayecheza naye. Hizi siku mbili hapa itakuwa tayari. Kwa hivyo Arsenal pia tutaonyesha mechi yake. Ni mechi zote kubwa. Hawa wote mechi nilizozitaja hapa zitaonyeshwa kwa lugha ya Kiswahili maridadi kabisa, lugha maridhawa.
Basi nikushukuru sana Barwan.
Asante.
Asante. Kila la heri. Baruan Muhuza huyo meneja wa michezo wa Azam TV nazungumza nasi hapa kuelekea katika historia hiyo mpya ya mwaka 2019 ambapo FA Cup takujia hapa kupitia chaneli za Azam TV. Na kwa wakati huu tuangazie mengineyo tulionayo katika Mshike Mshike Viwanjani. Baada ya kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba kesho atashuka dimbani kuikabili Mashujaa FC kutoka mkoani Kigoma katika mchezo Mchezo wa raundi ya tatu ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Klabu ya Simba inaingia kwenye mchezo huo basi ikiwa na kumbukumbu ya kufanya vibaya msimu uliopita wakitolewa na Green Warriors katika michezo ya kwanza, jambo ambalo liliacha jeraha kwa mashabiki wa Simba ambao walishuhudia ndoto za kutetea ubingwa wao zikiota mbawa. Msimu huu klabu ya Simba imejipanga kuhakikisha inafanya vizuri katika kila mchezo na kuahidi kuzipa uzito mechi zote sambamba na wapinzani wao wanaokutana nao. Lakini kwa upande wa Mashujaa FC, wao tayari wako Dar es Salaam na leo wamefanya mazoezi yao ya mwisho. Mwenzetu Masudi Lihenye anakuja na undani wa taarifa.
Kutoka mkoani Kigoma ikifanya maandalizi yake ya mwisho kuelekea katika mchezo wa mzunguko wa tatu wa kombe la shirikisho la Azam Sports ambao utachezwa kesho kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo Mashujaa watakuwa wageni wa Simba Sports Club ambao wenyewe watakuwa wenyeji katika mchezo huu. Hapa utapata fursa ya kuzungumza na kocha mkuu wa kikosi hiki na pamoja na wachezaji kutueleza zaidi juu ya maandalizi haya kuelekea katika mchezo huo wa kesho.
Maandalizi tunajiweka vizuri kwa mechi ya kesho. Tushamaliza maandalizi, kwa hiyo hii ni kumalizia tuweka safi juu ya uchovu wa safari ndefu Kigoma na Dar es Salaam, lakini maandalizi tushamaliza. Simba tunaheshimu, ni timu kubwa hapa kwetu, wakilishi wa nchi yetu, tunaheshimu wapinzani wetu, lakini tukuja kucheza nao ila ngatu sisi tuwafunge, ila sisi tupate hata nafasi kwenda kwenye kombe la shirikisho barani Afrika.
Simba ni moja kati ya timu bora sana Tanzania na Afrika kwa ujumla. Tumejiandaa vya kutosha, tunasubiri mchezo. Nafikiri utakuwa mchezo mgumu kwetu sisi, kulingana tunacheza na timu kubwa na sisi ndio kwanza tunaanza kuchipukia, tunaitafuta hiyo ligi kuu. Hatujawahi kucheza na timu yoyote ya ligi kuu. Kwa nafikiri mchezo utakuwa ni mgumu sana.
Mchezo wa kesho utakuwa ni mzuri kwa timu yetu ya Mashujaa na Simba, ingawa Simba ni timu bora hapa Tanzania, ila tunaahidi tutapambana.
Hali ya wachezaji iko vizuri kabisa. Wachezaji wangu wako na hali kubwa, wanataka kuonyesha Watanzania kwamba kuna kitu wanacho. Ya, especially unapocheza na timu bora kama Simba. Ya, lazima kuna kitu fulani unakipata, na sisi tuna imani tutafanya kitu ambacho Watanzania wataenjoy kukiona.
Timu ya Mashujaa inashiriki ligi daraja la kwanza FDL na ipo katika kundi B kwenye ligi hiyo na inashika nafasi ya 7 kwenye kundi lake, na endapo ikishinda katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba itaingia katika mzunguko wa 4 ambapo ni mzunguko wa 32 bora, na timu ambayo itapoteza katika mchezo huo ndio itakuwa safari yake ya mwisho kwenye mashindano ya FA. Jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Kikosi cha JKT Tanzania kimewasili mkoani Kagera na tayari kimeanza mazoezi katika dimba la Kaitaba kujiwinda na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara TPL dhidi ya wakatamiwa wa Kagera Sugar, mchezo ambao utapigwa Disemba 28 mkoani humo. Junior Mwemes na taarifa ya kina.
Ni majira ya saa 3 asubuhi hapa katika dimba la Kaitaba mkoani Kagera, huku mvua ikiendelea kunyesha kama kawaida ya msimu huu, lakini vijana hawa JKT Tanzania wanaendelea kujifua ikiwa ni maandalizi yao ya kukutana na wakatamiwa kutoka wilayani Misenyi timu ya Kagera Sukari. Msemaji wa kikosi hiki cha JKT Tanzania Jamila Mutabazi anasema kuwa kikosi chao kimefika Bukoba salama baada ya kupata matokeo mazuri huko mkoani Tabora.
Jana majira ya saa 4 kamili za usiku tumekanyaga ardhi ya Kagera hapa, na leo kama unavyoona tumeamkia katika uwanja wa Kaitaba, mwalimu akiwa anaendelea na programu zake kama kawaida kuhakikisha kwamba anakwenda kumgusa mchezaji mmoja mmoja na kuweka mazingira basi ya kuweza kwenda kufanya vizuri katika mchezo ambao unatukabili hapo tarehe 28 siku ya Ijumaa hapa hapa katika uwanja wa Kaitaba.
Naye kocha mkuu wa JKT Tanzania Bakari Shime anasema kikosi chake kipo fiti kuelekea mchezo huo na Kagera Sukari, na inshallah Mungu akijalia wataibuka na pointi 3 muhimu katika dimba la Kaitaba.
Kwa ni imani yangu kwamba tutafanya vizuri mchezo huu kwa sababu mpira miguu siku hizi hauna nyumbani na ugenini. Kagera wanaweza tukawafunga hapa na wanaweza wakaja wakatufunga Isamuhyo. Kwa hiyo huu ni mpira miguu, ni mchezo wa wazi hivi sasa. Naamini kabisa Kagera ni timu nzuri na wanajiandaa vizuri na wako nafasi nzuri kwenye ligi. Na sisi tumejiandaa. Kwa hiyo mwisho wa siku wale ambao watatengeneza nafasi zao vizuri na kuzitumia vizuri watakuwa washindi wa mchezo.
JKT Tanzania itamenyana na Wanankurukumbi kutoka wilayani Misenyi, huku mechi yao ya mwisho ya ligi kuu Tanzania bara wakiwa wametoka sare ya tasa na Singida United katika uwanja wao wa nyumbani wa Meja Jenerali Isamuhyo. Junior Mwemes, Mshike Mshike ya Azam TV, Kagera.
Pambano la ubingwa wa mabara WBF kati ya bondia Francis Cheka na Dullah Mbabe. Mabondia hao leo wamepima uzito tayari kwa pambano hilo litakalopigwa kesho majira saa 12 jioni kwenye uwanja wa PTA Sabasaba jijini Dar es Salaam. Masudi Lihenye anarejea tena na undani wa taarifa.
Pambano hilo la raundi 12 la ubingwa WBF ni pambano la kukata mzizi wa fitna kati ya mabondia hao wawili baada ya tambo na uhasama wa muda mrefu kati yao, ambao kila mmoja amekuwa akitamba mbele ya mwenzake kuwa yeye ni bora zaidi kwenye tasnia ya ngumi hapa nchini. Francis Cheka kwa upande wake ametamba kuwa atatumia uzoefu wake kuhakikisha anashinda pambano hilo dhidi ya Dullah Mbabe na kudhihirishia umma kuwa yeye ni bora kwenye mchezo wa ngumi na bado hajapata mpinzani wake atakaweza kupambana naye.
Nataka kuambia Tanzania sababu wengi wanifahamu na wengi wameshajua. Kama huu mkanda ambao umekuja nishachukua mara mbili kama hivi unavyoona, nikashinda kutetea kutokana na nchi yetu Tanzania. Ila nataka kuhakikishia Tanzania sababu wanifahamu na sio kuangusha shabiki wangu. Napenda kuwaambia tu kesho waje kuangalia kwa nguvu, waje kushangilia, na washabiki wa ngumi pia waje kuangalia ngumi kwa niaba ya wanamichezo wa ngumi vile vile na bondia wao. Itakuwa mapema tu kumaliza mchezo sababu nimefanya kazi hiyo kwa ajili ya shabiki wangu na naamini mwanangu Nembasi Makonde wamakonde tukujonga mene nkajamu hata dingondo uti nkajamu tumalidi wetu bana ngumanya nangu nikaimila kusiwanja nangulola kenga nangu wedasi na imani wa Tanzania wananiamini, wataniamini, na wala shabiki wangu bana niona siku zote kwa kile ambacho nimekifanya, sio kwa mdomo, sio kwa kuona yule aliye ambaye ameweza kuona kwa yale ambayo nimeyafanya.
Dullah Mbabe amejibu mapigo kwa kusema kuwa alikuwa anasubiri kwa hamu siku ya pambano hilo, kwani lengo lake ni kuadhirishia wapinzani wa ngumi kuwa yeye ndiyo mfalme mpya wa ngumi hapa nchini.
Mungu niko poa, niko salama, na vivyo nashukuru wana Mwananyamala wote kuanzia Swazi Inter, Vegas hadi ukienda Yakuza Mobu. Kwa hiyo tuko vizuri. Kwa hiyo mimi nataka kuambia tu wananchi wangu wa Dar es Salaam, mimi niko poa, na hususan kule Kisarawe tuko poa. Nilimachana Selemani Jafo hivi muda si punde. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba niko fiti. Kesho tarehe 26 Francis Cheka ndio namalizia kipigo chake kishakamilika. Francis Cheka anakuja kumpiga knockout raundi ya tatu kwa sababu Rais wa Mwananyamala Gomigo kaniambia nimpige knockout raundi ya tatu.
Mbali ya pambano la Francis Cheka na Dullah Mbabe, siku hiyo kutakuwa na mapambano mengine 6 ya utangulizi ambayo yatakuwa ni raundi 8 na 6 kutoka mabondia chipkizi watakuonyesha siku hiyo. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Zimesalia saa kadhaa kuelekea pambano lililokuwa likisubiriwa kwa hamu na wapenzi wa mchezo wa ngumi mkoani Morogoro, ambapo bondia huyu ni Seba Temba wa Morogoro yatakipiga na Abduli Kiseka wa Dar es Salaam katika pambano la raundi 10 uzito wa kati. Taarifa ya Robert Mayungu kutoka mkoani Morogoro inafafanua zaidi.
Nimezungumza na mabondia wa pambano hilo Seba Temba pamoja na Abduli Kisenga, ambapo kila mmoja amemtambia mwenzake kuwa yupo fiti kumaliza pambano hilo mapema sana.
Niko safi, niko na kila kitu na vitu vyote vya kutosha ambavyo vya kuingia vitani. So najisikia furaha kwa hii mechi kutoandaliwa ubingwa Morogoro, ni waweze kuwawakilisha mkoa wangu. Hivyo wawe na amani fulu, wakitegemea jembe lao litalima vizuri na mambo kwenda vizuri. Hivyo naamini kwamba furaha yao itakuwepo, waje kwa wingi, waje kupata raha, kwa sababu sidhani kama atamaliza hata raundi yote anakaa.
Nimejiandaa vizuri tu kwa kutosha, mazoezi yangu nimefanya fresh nini. Sina maneno mengi sana, nilichoomba washabiki wa ngumi wa mkoa wa Morogoro kesho wahudhurie kwa wingi, waje kuona maufundi, kwa sababu mimi sichezi ngumi kama wanavyojua wao, ngumi za kupigana Uswahilini, mechi za ngumi professional champion, ngumi za kiufundi watakuja kuziona kesho.
Aidha, pia pambano hilo litatangulia mapambano mengine 9 ya utangulizi kwa mabondia kuzichapa kutoka timu kubwa mbili za Morogoro kati ya DDC na Mandela, ambapo nimezungumza na baadhi yao kuhusiana na mapambano hayo.
Mashabiki wanajua kwamba mimi kazi yangu ikoje. Huyu jamaa kaja na Kigoma, lakini Kigoma kitanipigia mimi yani. Mimi nawashukuru sana mashabiki wa mkoa wa Morogoro kwa sababu wananijua. Na uwezo zaidi ya huyo. Huyo ni underground, lakini atadondoka raundi ya pili. Siongei sana.
Mandela tumejiandaa vya kutosha, tuko tayari kwa vovote. Au sio? Si ndo Mandela jimu, kifupi mtafurahi, mtaona show za kesho, karibuni kwa wingi mje kuona show kesho, maana kesho ndio siku ya ndoa yetu. Leo ilikuwa nimekuja kutoa posa tu, ila kesho ndo ndoa yangu, naoa kesho.
Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Huko Arusha umechezwa mchezo mkali na wa kusisimua wa mpira wa magongo kati ya timu ya Arusha Tigers na Tanga Stars, na wenyeji Tigers kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mikwaju ya penati 3-2 baada ya timu hizo kutoka sare ya kufungana goli 1-1 kwenye muda wa kawaida. Ramadhani Mvungi na maelezo kamili.
Mchezo huu umeonekana kuwa na ushindani wa aina yake, hasa kutokana na timu zote kujumuisha kombaini ya wachezaji vijana na wale waliokuwa nyota wa mchezo huo katika kipindi cha miaka kadhaa iliyopita. Kabla ya mchezo huo kulishuhudiwa michezo mingine ya utangulizi, ambapo mchezo wa mapema kabisa Arusha Cubs walikubali kichapo cha goli 3-0 kutoka kwa wenzao Arusha Schools. Kukamilika kwa mchezo baina ya wenyeji Arusha Tigers na Tanga Stars ya mkoani Tanga kukatoa fursa ya wachezaji wa timu zote mbili kuelezea tathmini ya mchezo, na kubwa ni kulilia uwekezaji katika mchezo wa hoki ambao unajaribu kuchipuka upya baada ya awali kuonekana kupoteza uelekeo.
Nadhani bado hoki haijakuwa ile kwenye chati kwenye mchezo ilivyokuwa kama football, umeona kama mpira kuna wadhamini wengi, lakini hoki bado ndo tunaingia. Nadhani timu ya taifa Tanzania imeenda mara chache sana kwenye mashindano makubwa.
Hoki ya Arusha sasa hivi tunaendelea kupanda tu. Tangu tumeanza tulikuwa tuna players wawili, lakini sasa hivi tuna teams karibia 4 ambaye inaleta.
Naam, Rais wa TFF Wallace Karia na mwenyekiti wa klabu ya Simba Swedi Nkwabi wameongoza mamia ya watu waliojitokeza katika mazishi aliyekuwa mtunza vifaa msaidizi wa timu ya taifa Tanzania Kessy Rajab ambaye amezikwa leo katika makaburi ya Kola huko mkoani Morogoro. Marehemu Kessy aliwahi pia kuwa mtunza vifaa wa klabu ya Simba miaka ya nyuma. Baadhi ya viongozi wa Simba wamezungumza nasi namna walivyomfahamu marehemu Kessy Rajab.
Bwana Kessy Rajabu mimi nimemfahamu kwa kufanya naye kazi kwa karibu sana. Kipindi nikiwa mjumbe wa kamati ya utendaji, Kessy tulimteua kuwa kama kumwajiri kama Simba kuwa meneja wa mtunza vifaa vya Simba ambaye ni kit manager. Kwa kweli ni mtendaji mzuri, alifanya kazi vizuri kwa uadilifu wa hali ya juu. Ukiachia hiyo tu, watu wengi wanasema marehemu akifa anasifiwa, lakini kiukweli Kessy ni mtu ambaye ukimpa kazi yako ataifanya ipasavyo. Iko ni kipaji ambacho Mungu alikuwa amemjalia, na hasa kwenye mambo ya michezo alikuwa ni mtu mwenye kujitoa sana. Kwa hiyo niseme kwamba kama Simba tumepoteza mtu ambaye mwanachama muhimu.
Tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa, kwani Kessy tumefanya naye kazi muda mrefu, hususan mimi nazungumza kama mwenyekiti wa matawi mkoa wa Morogoro. Kwa kweli Kessy nimefanya naye kazi muda mrefu sana na namfahamu vizuri. Na vile vile Waswahili tumezoea kwamba oh, marehemu atakapokufa basi lazima asifiwe. Hapana. Kessy kwa kweli alikuwa ni mwadilifu, Kessy alikuwa ni mtendaji kazi. Kessy ni Simba zaidi, yani ile mwanachama, lakini ni zaidi ya mwanachama. Simba kindakindaki, kwa maana na uchungu mchungu uliopitiliza kuhusu Simba. Kwa kweli sisi tunasema tumepata pigo kubwa, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anaweza kusema ataliziba vipi.
Naam, ni safari ya mwisho huyo ya Kessy Rajab ambaye alikuwa ni mtunza vifaa msaidizi wa Taifa Stars. Na ndio tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikao, usiku mwema.